Jambo la kwanza, tulipokuwa kwenye uchaguzi mkuu, kila mtu alikuwa na sera zake, kila watu walikuwa na wagombea kuanzia rais, wabunge pamoja na madiwani. Huo ulikuwa ni uchaguzi mkuu na kila mtu alikuwa anabahatisha. Kila mmoja angewaza kwamba atapata rais, atapata mbunge na atapata diwani. Kweli si kweli? Lakini kwenye uchaguzi mdogo hatunadi tena sera wala ilani. Ilani ni hii ya CCM ndio inayotumika. Na wenzetu wangekuwa wanatambua wale waliotufundisha siasa za vyama vingi wanafanya vipi, hata wasingeweka wagombea. Wanaweka wagombea wakafanyeje? Ilani inayotekelezwa sio ya kwao. Unajua, utakuwa wa ajabu sana kama unajua kabisa ule pale ni msikiti na inayotumika mle ni Kurani, wewe unampeleka mwinjilisti kule, anajua hiyo inayoongelewa mle? Wewe unajua kabisa kitabu kinachotumika mle ni Kurani, alafu ustadhi yupo unamwacha, unampeleka mwinjilisti, anajua mle kinachoongelewa. Sasa unajua kinachotekelezwa ni ilani ya uchaguzi ya CCM. Mwenye CCM yuko Rama hapa, unakuja kupeleka mwingine, hata ilani hajawahi kuijua. Kwa maana hiyo ndio maana mimi nawasihi, huu ni uchaguzi mdogo tena, hata wala watu kuwa na vyama vingine wala sio kosa, na wala hatuambii kwa sababu wana kadi za vyama vingine. Unajua kuna watu wengine wanakariri, anadhani akiwa na kadi ya chama kingine basi anatakiwa apigie kule kule. Maendeleo yakija hayatafuata utaratibu wa vyama. Wewe peleka mtu ambaye ilani yake inatekelezwa. Mnendeni, hata kuna majimbo mengine wako watu wako kwenye upinzani, wana akili hizo, wanatambua kwamba hapa hata ufumbe macho hata ufumbue macho, kinachotekelezwa ni ilani ya uchaguzi ya CCM. Na wanajua tumefanya chaguzi ndogo nyingi tu. Tumefanya wapi kule Meru tulikuwa na kata mbili. Mbunge wa Meru ile ya mashariki ni wa Chadema, na madiwani walikuwa wengi kabisa wa Chadema. Tumerudia kata mbili. Wale watu wakasema tulimchagua wakati ule tukidhani tutapata rais, tutapata na mbunge, tukapata na madiwani, lakini haikuwa hivyo. Sasa hivi rais tunaye ni wa CCM na ilani inayotekelezwa ni ya CCM. Sasa nyie wengine mnataka tuwape diwani mumpeleke wapi? Hivi hata katika hali ya kawaida tu, wewe una suruali nyeusi imetoboka, unataka kuweka kiraka, ndio unaenda kuweka cheupe.